Wakati huu tunamzungumza ni marehemu aliyekuwepo bungeni kwa takribani miongo miwili, huku mwongo mmoja akiutumia katika kiti cha uspika, nusu ya mwongo huo akiwa naibu spika na nusu ya mwongo mwingine akiwa ni spika kamili, kabla ya mambo kumharibikia akiwa katika muhimili huo kamili katika taifa. Huyu ni Job Yustino Ndugai aliyefariki Jumatano ya Agosti 6, 2025, ambaye leo hii tunaangazia panda shuka zake katika historia ya pitapita zake za siasa hapa nchini Tanzania na maisha yake kwa ujumla akiwa bado hai. Matukio matatu yaliyoharibu taswira ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai ambaye amefariki hapo jana Agosti 6, 2025. La kwanza lilikuwa ni kuugua kwake miezi michache tu baada ya kuchaguliwa kuwa spika. Kuugua kwake kulimfanya atibiwe nchini India kwa takribani miezi 6, na kama spika kwa bunge, taasisi yake iligharamia matibabu yake kwa gharama kubwa, jambo lililoonyesha moyo mkunjufu wa Rais John Magufuli kwa wakati huo. Ni kama vile jambo hilo lilimpa Ndugai deni na kuona kwamba naye anatakiwa kufanya vitu kuonyesha shukrani zake kwa mkuu wa nchi. Inaonekana kana kwamba hakutaka tena migogoro na Rais John Magufuli, na baadaye mara baada ya kumaliza matibabu yanayotajwa kuokoa maisha yake akaonekana kwanza kurejesha fadhila hizo. Wakati huo Magufuli tayari alikuwa ameanza kugawa mitazamo ya watu na hatua ya kujihusisha naye ilikuwa kamari ya kisiasa kwa Ndugai. Jambo la pili lilikuwa ni namna alivyoshughulika na suala la aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu. Wakati Rais Samia Suluhu Hassan wakati huo akiwa makamu wa rais alikwenda hadi Nairobi kumjulia hali baada ya jaribio la kumuua kwa risasi jijini Dodoma. Ndugai ambaye alikuwa kiongozi wa bunge hakwenda hospitalini Nairobi. Mbaya zaidi kwa Ndugai ni kwamba alitoa kauli tata dhidi ya mtu ambaye taifa lilikuwa linahuzunika naye, Tundu Lissu, na kitendo cha spika kutoa kauli za kebehi na wakati mwingine zilizomuumiza dhidi ya Lissu, ikiwamo ile ya masuala ya mafao, huku uongozi wake ukizima ripoti ya uchunguzi uliofanywa na kamati ya ulinzi ya bunge chini ya aliyekuwa mbunge wa Muheza Adadi Rajabu, zilimpunguzia wafuasi wa upinzani walioshiriki kumwingiza madarakani. Hili ni kosa kubwa zaidi la kisiasa alilofanya Ndugai bungeni, kujitenga na wabunge na kuegemea kwa upande wa rais. Ndugai hakujenga uga huu wa kumlinda. Matokeo yake ni kwamba wakati mashambulizi dhidi yake yalipoanza kutokana na hotuba yake kuhusu nchi kuuzwa ama kupigwa mnada kutokana na madeni, hakuna wabunge wa maana kwa idadi waliojitokeza hadharani kumtetea. Kimsingi, wabunge wa chama chake walioonekana kuwa rafiki zake kama Livingstone Lusinde ndio waliojitokeza kutoa kauli za kumtaka aachie ngazi baada ya kuonekana amejikanganya. Kosa kubwa la tatu lilikuwa ni kumgusa rais. Katika nchi nyingi za Afrika ambazo kwa mfumo wa chama hodhi dominant party kama ilivyo kwa CCM hapa nchini Tanzania, ofisi ya rais ina mamlaka makubwa na hakuna kiongozi wa muhimili mwingine, chama au serikali ambaye anaweza kuanzisha mgogoro na ofisi ya rais akatoboa. Kuna video yake inazunguka mtandaoni ikisema chezea wengine lakini usimchezee Ndugai, lakini ukweli ni kwamba kauli rasmi ilikuwa inatakiwa iwe chezea wengine lakini usimchezee rais, au vipi hapo? Pia kuna namna ambayo alishughulika na jambo la wabunge 19 wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wabunge mmoja mmoja kama ilivyokuwa kwa aliyekuwa mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele. Mambo haya mawili yalichangiwa kwa kiasi kikubwa na imani yake kubwa kwamba alimradi Rais Magufuli yuko upande wake hakuna kitakachoharibika. Kuna mambo mengine mawili madogo yaliyomsumbua Ndugai kwenye uspika wake. Kisaikolojia, watoto waliozaliwa peke yao huwa na tabia tofauti kidogo na watoto waliozaliwa wengi kwenye familia. Job Ndugai ndiye spika aliweka historia kubwa ya kuwa spika wa kwanza wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujiuzuru wadhifa wake akiwa bado ni spika. Ingawa barua yake ya kujiuzuru wadhifa huo ilieleza sababu ya kufanya hivyo kuwa ni uamuzi binafsi uliozingatia maslahi mapana ya bunge, serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini ni wazi kwamba kilichoharibu kila kitu ni kuzorota kwa uhusiano wake baina yake na Rais Samia Suluhu Hassan mwanzo tu wa utawala wake. Kwa waliomfahamu Ndugai, anajulikana kama mwanasiasa ambaye ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kuwa spika wa bunge la Tanzania. Ndoto yake hiyo hatimaye ilitimia miaka 15 baada ya kuingia bungeni kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2000. Hii kwa vyovyote vile haikuwa namna ambayo alitaka kumaliza muda wake wa uspika, bali ilimbidi tu. Hata hivyo, mfululizo wa matukio, kukosekana mahesabu ya kisiasa na sadifa coincidence za kimaisha ndiko hatimaye kulihitimisha maisha yake ya ukuu wa mhimili huu wa dola. Aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Job Yustino Ndugai Anatoka katika kizazi cha wanasiasa wa Tanzania ambao walianza kwa kufanya kazi serikalini kabla ya kuingia kwenye siasa wangali bado wadogo. Alipoingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2000, aliyekuwa spika wa bunge wakati huo Pius Msekwa, mjuzi wa masuala ya kibunge na serikali, aliona haraka uwezo, uzoefu na uzeefu skills kwa mbunge huyo mapema na kumpeleka kwenye kamati inayomfaa. Haraka Ndugai akajitanabaisha kama mmoja wa wabunge waungwana wanaopenda kuzungumza lugha ya kibunge. Haikuwa ajabu kwamba alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge katika miaka yake ya mwanzoni tu bungeni, jambo ambalo si la kawaida. Mara zote Ndugai hakuwa mwanasiasa aliyetoa kauli za kukoroga wakubwa wake bungeni au serikalini, zaidi ya kutoa hoja za maana akizungumza. Haikuwa ajabu wakati alipochaguliwa kuwa naibu spika wa bunge mwaka 2010 chini ya Spika Anne Makinda, na ni wakati huo ndipo hasa alipoanza kujitanabaisha kwa sifa ambayo hakuwa nayo awali. Kwenye bunge la Spika Sitta kulikuwa na mijadala mikali ambayo kuna wakati ilisababisha kujiuzuru kwa aliyekuwa waziri mkuu Edward Ngoyai Lowassa. Serikali haikutaka tena mijadala ya namna ile bungeni, na ndiyo sababu ya Sitta kutopitishwa tena na CCM kuwa spika kwa hoja kuwa ilikuwa zamu ya spika mwingine. Baadhi ya wafuatiliaji wa masuala ya bunge ilikuwa imeanza kufahamika kwamba siku ambayo Ndugai alikuwa akiongoza vikao vya bunge, wabunge walikuwa huru kujieleza na kutoa hoja zao kuliko akiwepo Makinda. Kukaanza kuwa na minong'ono miongoni mwa wa serikali kwamba Ndugai alikuwa mkorofi. Kulikuwa na dhana bungeni kwamba siku ambayo kulikuwa na jambo ambalo serikali haikutaka ijadiliwe sana au wabunge wasichokonoe, siku hiyo Ndugai hakutakiwa kukaa kwenye kiti. Kwa sababu hiyo, Ndugai akawa mmoja wa wabunge wa CCM wanaoheshimiwa na wabunge wa pande zote bungeni. Kwanza kwa sababu ya hoja zake wakati akiwa mbunge wa kawaida, na pia kwa sababu ya kutowazuia wabunge kusema wanachotaka wakati wakiwa bungeni. Ilikuwa kana kwamba Ndugai alivutiwa zaidi na bunge la sita na angetamani liwe mfano wa vikao na mikutano ya bunge. Alipogombea uspika mwaka 2015, Ndugai alikuwa mgombea pekee aliyekuwa akiungwa mkono na wabunge wa pande zote, wa CCM na upinzani. Kimsingi, baadhi ya wabunge wa upinzani walikuwa sehemu ya timu yake ya kampeni, hata kama vyama vya upinzani vilivyokuwa bado vinatembea kwenye kivuli cha Umoja wa Katiba ya Watanzania UKAWA vilikuwa vimemsimamisha Goodluck Ole Medeye kuwania nafasi hiyo. Kulikuwa na kiu kubwa ya wabunge kutaka kuona bunge linalofanana na lile lililokuwa linaongozwa na Sitta, na Ndugai alionekana kuwa mwana CCM pekee wakati ule aliyekuwa na sifa na ujasiri wa kuendeleza pale alipoishia mzee Sitta. Kwa baadhi ya wabunge waliokuwa wakimfahamu, ushindi wa Ndugai ulionekana kama ushindi wa taasisi ya bunge. Ndugai akawa amekalia kiti alichokuwa akikiota kwenye maisha yake ya kibunge. Ndugai alikuwa na bahati mbaya mbili kumlinganisha na Sitta. Mosi, yeye hakuwa mtu wa ndani miongoni mwa marafiki wa hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli, na pili, alipata rais ambaye hakuamini katika uhuru wa bunge moja kwa moja. Nguzo mbili za bunge la sita zilikuwa kwamba lilipata kiongozi aliyekuwa na uhusiano binafsi na rais, na pili, kulikuwa na rais aliyeamini katika demokrasia ya vyama vingi na uhuru wa kujieleza, yani Dr. Jakaya Kikwete. Maana yake ni kwamba kama Ndugai angekuwa spika wa bunge wakati wa utawala wa Kikwete, huenda mambo yasingekuwa mabaya kwake kama yalivyokuja kuwa mabaya wakati uliofuata. Ninafahamu kwamba kulikuwa na misuguano ya chini kwa chini katika siku za kwanza za uspika wa Ndugai na urais wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu ya haiba zao tofauti wakati huo. Ndugai akitamani bunge lenye kujinafasi na Magufuli akiamini kwamba serikali ndiyo kila kitu na kelele za bungeni ni muhimu zikazimwa ili serikali ifanye kazi yake. Duru za kibunge zilibainisha kwamba ilibidi serikali impe Dr. Tulia Ackson nafasi ya naibu spika wa bunge, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuingia bungeni mwaka 2015 ili kuondoa uwezekano wa kuwa na spika na naibu wenye ushawishi mkubwa bungeni. Mchezo ulikuwa kwamba spika na naibu wake wasije kutokea kuwa kiti kimoja na kuipa serikali taabu katika siku za mbeleni. Lakini katika yote haya, je, Ndugai ni nani? Ndugai alizaliwa mnamo Januari 22 mwaka 1963 wilayani Kongwa mkoani Dodoma, akiwa mtoto pekee kwa wazazi wake. Alisoma katika shule ya msingi Matare Kongwa na kusoma katika shule za sekondari za serikali za Old Moshi mkoani Kilimanjaro na Kibaha mkoani Pwani. Wakati huo ikijulikana kwa utaratibu wake wa kuchukua wanafunzi wenye vipaji maalum kitaaluma. Mwaka 1986 alisoma stashahada ya wanyamapori katika chuo cha Mweka mkoani Kilimanjaro kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa masomo ya shahada ya kwanza ya sayansi. Mbunge huyu ambaye awamu hii Timiza miaka 25 bungeni. Ana shahada mbili za uzamili masters, moja kutoka chuo cha ESAMI kilichopo Arusha, Tanzania kuhusu utawala wa biashara na nyingine ni kuhusu masuala ya uhifadhi kutoka chuo kikuu cha kilimo cha nchini Norway. Kabla ya kuingia katika siasa, Ndugai alifanya kazi serikalini katika Wizara ya Maliasili na Utalii katika idara mbalimbali zikiwamo za uhifadhi, akiwa amewahi kuwa meneja wa hifadhi ya Selous na katika taasisi ya utafiti ya TAWIRI. Ndiyo sababu alipoingia bungeni mara moja aliwekwa katika kamati ya kudumu ya Bunge, Ardhi na Mazingira iliyomtambulisha katika siasa za kitaifa na ambayo alikuja kuwa mwenyekiti wake kabla ya kuchaguliwa kuwa naibu spika wa bunge mwaka 2010. Huyo ndio Job Yustino Ndugai ambaye amefariki muda mchache tu baada ya kupigiwa kura na wajumbe kuwa mshindi wa kishindo katika jimbo la Kongwa kwenye kura za ndani, yani kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.